Utachukua miaka 3, utachukua miaka 3, na gharama za uwekezaji zimeelezwa dola bilioni 3.5 kwa miaka hiyo mitatu. Naomba nitoe rai, nimeambiwa kwamba matangazo ya kuwatafuta wakandarasi yameshaanza. Kinachofanyika sasa hivi ni upekuzi, kwa maana evaluation. Niwaombe iko muharakishe taratibu hizo za manunuzi za wakandarasi ili kazi zianze mara moja. Na mkishamaliza, tunaomba sana, pamoja na kwamba matangazo yatatolewa kwa ajili ya kazi, makampuni ya ndani yatakayopata fursa yafanye kazi kwa kasi, yafanye kazi kuibunifu. Nitoe wito, kama kuna kampuni haijajisajili lakini ni ya ndani, bado fursa ipo, mje mjisajili. Maana hapo mngeulizwa tu. Haiwezekani mpaka leo tumesajili makampuni 737 mpaka leo tukasema ndio usajili wa nchi nzima. Naomba niendelee kutoa wito kwa EWURA, nendeni mkaendelee kufungua milango ili makampuni ya ndani ambayo hajajisajili muendelee kuyaruhusu hajajisajili. Bahati nzuri usajili umetajwa ni bure, kwa hiyo hatufungi milango. Kama ukikumbuka kwa hajajisajili leo umekumbuka na kampuni kako, nenda EWURA na mlango hautafungwa kuanzia mwanzo wa utekelezaji wa mradi mpaka mwisho. Msije mkafunga mlango EWURA. Ukifunga tutakuja kufungua. Sasa hii ni elimu ambayo ni muhimu sana kwetu. Kwa hiyo makampuni ya ndani nendeni mkachangamkie hizo fursa. Lakini jambo muhimu sana ndugu zangu, hayo ndio manufaa ya mradi huu ambao tumepanga Watanzania wanufaike.
Ombi langu kubwa, wananchi wa Tanga, lakini pia wananchi wa mikoa yote minane ambayo bomba la mafuta linapita, tujiandae kupokea mradi na kunufaika nao. Lakini muhimu zaidi ni kwamba Tanga inaenda kuwa terminal, ni hatua ya mwisho, kwa sababu kuna uchimbaji kule utafanyika Hoima, kutoa mafuta chini kuleta juu, lakini kuna kutap bomba sasa ya kuleta mafuta mpaka hapa, na shughuli zote zitakazofanyika humo njiani ikiwemo ya kusukuma mafuta, kupasha moto mabomba ili mafuta yawe laini na ile nta iweze kulainika na kusababisha mafuta yasikwame njiani mpaka kufika hapa, kujenga kituo cha mafuta chenye kikubwa, kujenga matenki yale manne yenye uwezo wa lita 500,000 kila moja pale Chongoleani, kujenga ile jet ambayo itatumika sasa kuja zile meli na kuweza kuweka zile mafuta ambayo ni mafuta ghafi yakasafishwa huko nje na kuuzwa. Ni shughuli kubwa, na ndio maana kiuchumi tunasema kwamba gharama nzima za mradi zitakuwa ni dola bilioni 3.5, ni kama shilingi trilioni 8.4. Kati ya hizo tungetamani, na mimi sasa kama waziri mwenye dhamana kwenye ile local content aspect, kwa kiasi kikubwa kibaki nchini.
Moja ya mikakati ya serikali ni kuona sasa sekta binafsi inashika nafasi, na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan amesema tunataka sekta binafsi iwe katika driving seat ya uchumi wa Tanzania, na sekta binafsi tunategemea ndio ishiriki vizuri sana katika mradi huu, na hasa katika kuwezesha kuwa tuna viwanda ambavyo vitachagiza maendeleo ya kutoa au kuwezesha utekelezaji wa mradi huu. Na wenzetu wamewasilisha mambo mengi sana ambayo yanahitajika katika utekelezaji wa mradi huu.
Nimefarijika sana kuona Wizara ya Nishati, lakini ikiwa pamoja na Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara wanatuletea mchanganuo na ushuhuda ambao unakwenda kuishirikisha sekta binafsi hususan katika mradi mkubwa huu wa takriban trilioni 8. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Ndugu zangu, niwakumbushe Watanzania wenzangu kwamba uchumi wa taifa letu utajengwa na sekta binafsi ya ndani, tena makampuni madogo na yale ya kati, yani SMEs. Kwa hiyo uwezeshaji wa haya makampuni ili yaweze kutoa mchango mkubwa ni swala la lazima.
Ni mambo makubwa ambayo mpaka sasa hivi yameshafanyika kwenye mradi. Kwanza kuna mambo ambayo tulikuwa tunayafanya ya mikataba. Kama ambavyo mnajua mikataba yote sasa imeshasainiwa, maana yake ni kwamba sasa mradi uko tayari kuanza. Jambo jingine ni kwamba katika uwekezaji sisi serikali tumechukua asilimia 15, na ile asilimia 15 tunaita equity.
Kwa hiyo ni kwamba sisi wawekezaji tutachangia. Sasa leo nipende kuwafahamisha wadau pamoja na Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba serikali tayari imeshatoa kiasi cha shilingi bilioni 258 ambazo tayari tunazo kama mchango wetu kwenye zile asilimia 15.
Mkoa wetu wa Tanga, Mheshimiwa Waziri, una takriban ya kilomita za mraba 27,000. Ukiangalia mpaka sasa mkoa huu tumeweza kutumia takriban asilimia 15. Asilimia nyingi bado zinahitaji uwekezaji. Niombe, tumia fursa yako hii ya leo kwenye forum hii, wadau mbalimbali, tuone ni namna gani tunakuja kuzichangamkia hizi fursa ili mwisho wa siku sisi kama Watanzania tusiwe watazamaji. Tuchangamkie hizo fursa na tunaweza tukatengeneza sehemu ya ajira kwa watu wa wananchi wa Tanga.